Siri naona, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Ah, wifi, mbona una wasiwasi sana kivile? Hmm? Kuna pigana ni simu.
Oh my God. Yaani nasikia moyo unakimbia wifi.
Unakimbia na nini tena?
Yaani mume wangu toka nimepiga simu hapokei, na sio kawaida yake. Nimeandika message hajibu, afu simu inaita inaita inakata, inaita inaita inakata.
Hiyo tu. Hiyo tu ndio inakupa shida wifi yangu. Ah, jisikia amani, acha wasiwasi, hamna kitu atakuja, labda kazi nyingi, unajua.
Yaani nina wasiwasi kama hapana. Patakuwa pana jambo ambalo si la kawaida, sababu nasikia kama pressure inataka kupanda.
Hamna kitu. Usiwaze hivyo. Ah, atakuja labda uko njiani au uko na si unajua mishemishe ni nyingi. Jisikie uhuru kabisa. Jisikie amani, hamna lolote. Mambo tu yako sawa. Eh, jamani. Unajua mimi sipendi nikuone kama hauko kwenye furaha yani. Jipe amani, atakuja tu.
Baba Anza akose kupokea simu yangu, haiwezekani.
Labda iko mbali nayo, iko mkazi nyingi, kanapokea watu, unajua.
Imekuwa muda wa masaa 3. Haiwezekani, sababu si asili yetu, baada ya saa moja lazima tuwasiliane,
Acha wasiwasi, hamna kitu.
lakini hivi hapokei. Yani kwenye WhatsApp sasa ndo haiko online kabisa, yani
E, lazima afunge laini kwa sababu ya kazi. Ili wasimvuruge.
si kawaida yake wifi. Ule ni mume wangu namtambua, tumeishi naye miaka 12.
Hapo unaweza kuona anaingia sasa hivi anangoja. Wasiwasi zako tu. Tia simu chini, achana naye, anakuja, najua iko njiani au iko mkazi, sasa ni sasa ingia. Simu inaita. Halo? Unasemaje? Ah? Wewe? Hiyo ni kweli au ni masikio yangu mabovu? Rudia hemo, rudia hemo. Kaka yangu amefariki?
Wifi, unasema kakako gani? Una kaka wawili, nani unamaanisha? Unamaanisha nani?
Mume wako. Mama.
Kaka yangu Subhanallah.
Amekufa. Eh? Ah,
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani amekufaje? Imekuwaje?
sijui, ananiambia tu kakako amefariki.
Imekuwa.
Mama.
Mama na wasiwasi, nasikia wasiwasi.
Yangu mimi. Wifi.
Mume wangu mimi, imekuwaje wifi?
Sijui.
Hebu niambie imekuwaje?
Sijui, twende kwa mganga tuangalie. Ananiambia tu anampeleka kwa mganga lakini ni mauti uti.
Atafariki.
Ni mauti uti.
Twende hospitali. Fungua gari.
Mimi
Fungua gari. Hebu twende.
yangu mimi. Ya. Siamini, siamini macho yangu.
Yaani pole pole pole. Ila jana nimekuja, ulikuwa vibaya sana, sikuweza hata kuzungumza na wewe. Nimekuja na wewe wifi yangu ili tujue kilichotokea, lakini nikakuta uko mahali mbaya sana, nikasema tukuache kwanza.
Basi nakwambia mama, ilikuwa ni hatari.
Nataka kwanza Eleweshe ilikuwa kuwaje? Mambo yaliendaje? Nani aliwaattack? Nani aliwafuatilia? Nani alifanya hicho kitendo cha kinyama?
Tumekwenda vizuri mpaka shambani.
Ehe.
Na watu waliotenda hiki kitendo ni watu wa karibu yetu.
Amejificha ila anasahau kama Mwenyezi Mungu alikuwa ananiacha mjane na wanangu, ananiulia mume ambaye nimempenda na moyo wangu.
Acha mama, pole kabisa, pole
Ila ninachokisema ni kwamba Mwenyezi Mungu ana dhulma.
pole kabisa.
Mwenyezi Mungu ni hakimu, iko siku atamvumbua,
Mwenyezi Mungu si Asumani wala
iko siku.
Basi. Basi.
Unataka nini aongee?
Basi.
Bosi amefanya nini? Nini amefanya?
Basi. Basi.
Nini amefanya?
Basi pole. Basi. Alikufa basi. Basi amekufa. Papa amekufa.
Unasema nini?
Bosi amekufa bwana.
Hapana, kivipi? Amekufa kivipi?
Bosi, nimeambiliwa.
Amefanya ajali nini? Kumetokea nini?
Nimeambiliwa amegongwa.
Nini?
Nimeambiliwa ameuawa. Sijui kama nimemuua mimi.
Yuko wapi mama yao huyo? Yupo boss lady yupo? Mama nani?
Ameenda hospitali.
Wapi? Ngoja ngoja. Sikilize. Njoo, njoo, njoo. Nenda ndani. Msitoke ndani, sawa? Msitoke ndani mpaka nikuje kwa. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo.
Basi mzuri unaenda. Watu wazuri hawadumu. Wanatuma maibilisi. Hiyo maibilisi vinadumu.
Nasema kweli kaongea. Bosi kafi alifariki.
Bosi amefariki bana. Bosi amefariki.
Na baba yao watoto yuko, mama yao yuko wapi?
Hospitali.
Hospitali gani?
Msika. Msika kule kanyosha.
Sikiliza. Hakikisha wapingi zake hawatoki nje, sawa? Tena punguza kulia. Utakufanya wewe upate matatizo tu. Umenisikia lakini?
Sawa.
Punguza kulia.
Haya.
Wewe mzee, mtu ambaye nilibaki naye kama baba yangu, kama mama yangu, kama kila kitu changu, leo mnamuondoa duniani, si ndio? Eh? Leo mnaunda njama za kwamba ametekwa, amepigwa, ameuawa, wakati wewe ndo chanzo, wewe ndo kila kitu uliyosababisha hili. Eti
Mimi kijana, tulia kwa kusema.
mzee, labda wewe hunijui,
Mimi nimevunjwa miguu, tumevamiliwa.
umerudi miguu hivi. Unaweza kuniambiaje watu wawashike nyinyi mko wawili, mpigwe alafu waue umoja bila sababu?
Unaniuliza mimi? Mimi mwenyewe nilitaka kupigwa, nimepigwa kwa kuvunjwa na miguu.
Sasa ngoja nikwambie, mimi mwenyewe uhuni kama huo mimi naujua tena zaidi yako wewe.
Unapigwa Huu ni waje?
Sasa uhuni kama huo mimi naujua.
Huu ni waje?
Kama ni pesa ambazo mnazitafuta kwenye hii familia yetu, kama ni kitu ambacho huku naunda, kwa sababu naona umeshaanza kuleta hata ndugu zako katika ofisi zetu, inaonyesha zaidi kwamba kuna kitu ambacho unakitafuta huku, sawa? Sasa nakwambia hivi, hii vita hii hamtaiweza.
Tulia.
Wewe humjui Akram ni nani wewe?
Tulia.
Mimi nitulie.
Mzee mimi nitulie.
Tulia.
Mzee mimi nitulie. Mimi nitulie mzee. Sasa nakwambia hapo wewe ndio utulie kabisa.
Yo.
Nakwambia hapo wewe ndio utulie kwa sababu hili ninachokuonyesha ni kwamba naweza nikakufanyia chochote kile kwa sababu ya ndugu yangu.
Kijana wewe unalala. Kwa jinsi nakuona unalala.
Ninalaani. Ninalaani. Wewe unilaani kama nani wewe?
Unalala.
Wewe kama nani?
Unalala. Mimi kama baba yako pale kwenye nani?
Babangu.
Unafuruguta kwenye mguu wangu, na unaona kama mguu nimepondwa kabisa kidogo umetoka kabisa, angalia jinsi umetoka kama unavaa.
Unajua watu ambao wanakufanyia haya.
Nani?
Watu ambao wanakufanyia haya ni watu ambao mmeongea, njooni mnifanye hivi alafu tumuue, isibidike ya kwamba ameuawa na watu ambao wasiojulikana, wakati wewe ndio chanzo cha kila kitu, si sawa?
Mimi ama wewe?
Wewe hapa, wewe usitake kunichanganya akili mimi. Sawa?
Nakuchanganya wewe.
Tena nimeshakwambia haya utayalipa wewe. Haya utayalipa.
Hivi wewe una tatizo gani kwani?
Hivi nyinyi mnasikia kama hivi vinaeleweka hivi?
Mtu anaumwa
Watu wawili ni wawili, wawashike, wawapige, wao mmoja mwingine wamoja aende. Hiyo ndio inaelewa.
kwa hiyo
Ina maana kwamba huyu anahusika na hichi kifo cha kakaangu huyu.
yaani nilikuwa nafikiri wewe akili zako ziko sawa, kumbe tena kuna tatizo. Hivi nikuulize swali. Vita inapokua. Sawa? Kuna wale wanaokufa, kuna wale wanaopona. Kwa hiyo wale wanaopona wanakuwa wanahusika katika kifo cha wale ambao wamekufa.
Akili zangu haziko sawa sawa.
Na sikiliza kwanza vizuri, nakuuliza swali sasa. Nielewe vizuri, swali vizuri. Vita inapotokea, kuna wanaopona, kuna wanaokufa. Kwa hiyo wale wanaopona wanakuwa wamehusika katika kifo cha wale ambao walikufa.
Ndugu yangu, hiyo inatofautiana kabisa na hii. Kwa sababu hawa walikuwa ni watu wawili pekee, lakini sio watu wengi kusema wanakimbia, hakukimbia, walimpiga hapo wakamwacha wenyewe.
Kivipi? Sikiliza kaka, wewe una jambo lako.
Sasa nyinyi ndio mna jambo lenu sasa kwanza.
Una jambo lako, sio una jambo lako.
Hivi naanza kukuelewa. Unamsemea ndugu yako, si ndio? Unamsemea ndugu yako.
Tena naomba tena uwe na adabu. Kuwa na adabu hapana mipaka, please. Mimi ni mgonjwa mzuri. Ni mgonjwa mzuri. Siwezi kuruhusu upuzi kama huu. Naomba uondoke.
Wewe mzee.
Naomba tafadhali, naomba.
Wewe mzee. Hii nakwambia utailipa hii.
Oh. Sorry. Huyu kijana mpuzi sana huyu.
Mjinga kijana, useme tena ana jambo lake kijana. Unaona hii ana jambo lake kijana.
Nashangaa kuna binadamu wengine hawana, binadamu wengine wana nyoyo za mnyama kabisa.
Anakuja kunifunja, anakuja.
Kakangu anaenda. Kakangu alikuwa na roho nzuri. Alikuwa anatushika vizuri. Alia, hatuna naye tena. Alia. Hatujajua Alia, hatujajua nani amemuua. Hatujui. Kakangu anaenda. Tunabaki na nani jamani? Kaka anatuacha. Kakangu na mama. Kakangu unatuacha maumivu. Unatuacha maumivu kaka yangu.
Ni makosa kuomboleza katika dunia.
Unatuacha. Alia. Kakangu, tulikupenda sana.
Ni makosa kuomboleza.
Bado unatuacha. Naumia.
Wifi, ni makosa kuomboleza, muombe dua. Kumbuke tu jambo moja, kila nafsi lazima itaonja mauti. Kama baba ameondoka, na sisi tutamfuata. Hiyo ndio dunia. Kinachoumiza ni sababu hatujaona hata maiti yake, hatujua hata amekufa vipi. Ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu ampokee, amweke mahali pema. Sawa, muombe dua eh? Mwenyezi Mungu ampokee. Maskini mume wangu.
Jamani, najua sana kama mko katika uchungu.
Naam. Sana.
Najua sana kabisa mko katika hali nzito sana ambayo haizoeleki kwa kila binadamu. Lakini tafadhali kidogo angalau nakuomba kwanza chunga maneno yako mbele ya watoto. Jikaze sana maneno ambayo unayoongea. Punguza kuomboleza mbele ya watoto. Sababu unaongezea uchungu katika nafsi ya watoto. Sawa?
Tunaumia.
Jitahidi kabisa. Alafu jambo lingine, hakikisha kwamba wale watoto mama yao angalau hawaishi katika maisha mambo ya huzuni sana. Wewe ndio utakao kusimamia hili ya maana. Tafadhali nakuomba sana kabisa, jikaze kabisa uanze kusimamia hili jambo, uhakikishe kwamba mama na watoto wake hawapati stress au hawapati matatizo ya kichwa.
Naomba sana tafadhali. Usisahau kama wale mabinti zako walikuwa wanapenda baba yao sana. Asikie sina kulia na kuongea maneno kama yale yanaongezea uchungu katika vifua vya wale mabinti bado wadogo wale. Naomba tafadhali.
Sawa, nimekusikia.
Na poleni sana na jikazini kabisa. Sawa?
Sawa, nashukuru kwa ushauri wako.
Jikaze kabisa kuchunga maneno ya kuongea na watoto.
Tunaumia sana, kaka yetu tumempenda,
Naelewa kabisa kama ni uchungu najua sana, lakini chunga kabisa.
kichwa cha familia leo anatuacha.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, ni muda wako umefika.
Sawa, asante.
Ni vipi hivi mguu unaendeleaje?
Mungu hivi nasikia afadhali kidogo, nasikia naweza nikakanyaga kidogo chini.
Na daktari ananiambia kama msiku ngapi anaweza kukuacha nyumbani.
Mungu ndo anajua sasa.
Lakini shemeji, kuna kitu ambacho mimi nataka nikijue. Yaani mpaka hivi sijaelewa. Mpaka wakuache, uondoke katika hiyo hali, upone. Yaani kama nahisi tutasema kuna ujumbe nataka labda uje ulete huku sisi. Alafu na hao hasa ni wakina nani? Ndio akili yangu ndani inazunguka, ni wakina nani watakuwa wamehusika katika jambo kama hilo la unyama.
Hapo kwanza kuko tatizo, kwa maana nimepigwa kinyama, na mimi nilikuwa najua tu inalilai na kwenda na mimi, lakini nikaja kusikia umoja wao kando alikuwa kiongozi wao alisema, huyu mzee msimuue, mponde tu, atabeba ujumbe awambie kama tajiri wao tumemuua. Mimi kusikia kutumbo, nikasikia utumbo ulikuwa unashaanza kupanda ngambo moja, vimba ngambo moja, na roho ilikuwa ishavimba ngambo moja. Tizama vijana kabisa, sikuwajua. Sikuwajua. Ningewajua si ndio ningepata shida. Kitu na kuomba wewe, unajua uko pale nyumbani, jatazalisho, uwe makini, uwe makini, uwe makini. Hata kwanza yule mdogo wake yule
Nani Akram?
Akram, uwe na yata, ni mtu mbaya.
Kukuwa mbali mtu mbaki kweli, maana hata ile tukio nilivyoona alipokuja kufinya mguu, imethibitisha kabisa kama mtu mbaya, hana utu. Kwa hiyo unahisi kama anaweza kuwa amehusika katika hili jambo.
Tena mtu ana akili. Unasema Akram,
Akram, unahisi kama anaweza kuhusika katika swali kama hili?
kwa jinsi mimi najisikia katika mwili wangu na uzee wangu, huyu Akram anaweza kuwa katika kifo cha ndugu yake anahusika.
Kwa maana gani sasa unahisi?
Tena uwe makini. Mimi nahisi kwa kuona kisa amekuja hapa kwenye, amenikuta niko tabani, baada ya kunipa pole, kuniuliza kisi ndugu yake alikufa, anakuja kunikanda. Tena ananiambia nitaona siku bado siku haijaenea. Unaona ametolea nini hayo maneno?
Kwa hiyo ionekane kama labda anataka kugeuza ukweli.
Au tu au tie nani?
Yaani akuangushie nyumba mbovu wewe wakati wahusika wako pembeni.
Au sukumie kwenye wenyewe wako pembeni. Ndio mpango wake.
Ngoja kwanza. Unasema wakati ulipopigwa wewe uliambiwa kwamba wakuache ili wasikuue wewe ulete ujumbe.
Wakati nimepigwa, si ndio wema sijui, si ndio nakwambia roho ilikuwa ishaenda ngambo moja.
Kwa wema gani sasa? Kwa huruma gani wa kuhurumia?
Lakini wakati nisikie jambo wamesema mkubwa wao, roho ikarudia tena nafasi yake.
Mzee, mimi nikisikia na maneno ya kijana amesema, nikiunganisha leo tukio, kuna jambo liko linaandaliwa hapa. Alafu licha mimi unaniambia kuwa makini, wewe utakana na wewe pia unatakana kuwa makini, sababu hii hali isije kaonekana kwamba wanakuja kuvika wewe balaa na wakati balaa wewe hauhusiki.
Jambo hilo ni hatari.
Mimi pamoja na yote mimi naamini kama wewe nani shemeji yangu hauwezi ukafanya kitu kama hiki.
Utafanyaje? Na yeye ndo ananiweka. Unaona kama ingewezekana.
Mambo mengine sasa natakana kuwa makini na tuwe wa kimya.
Kimya.
Tusiingilie haya.
Tuwatizame kwa macho.
Yasije akatulipua.
Uwatizame kwa macho.
Maana ikiwa Mungu wa Mwenyezi Mungu tujalie sio ni kweli.
Na kitu nakuomba,
Kwa sababu ikiwa ni ukweli huyu kijana ikiwa ni ukweli huyu kijana atakuwa amethubutu kufanya jambo hili kwa ndugu yake, maana yake kwangu na kwako ni mswaki.
mswaki.
Imekuwaje baba kwa wao?
Afu huyu anje mkabaki hai. Aje, how?
Usinigeuze. Unajaribu kusema kama mimi ndio nimemuua kakaangu. Sio.
Kaka yako, huona ni kaka yako aliongea kwenye simu yale ambayo alikuwa kama yanafaa kufanyika.
Kwa nini hakuniambia?
Nilikwambia mapema tu sana, nikamwambia hala hala, mambo yakifanyika patatokea moto mkali sana.
Mtihani wa huba,
Mtihani wa huba, sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
mtihani wa huba, sio siri.